Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man kanat akhiratu hamma, yule ambaye akhira ndo itakuwa hamu yake, ndo itakuwa matamanio yake, ndo itakuwa malengo yake, jaala Allahu ghinahum fi qalbi, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia utajiri katika moyo wake, yani atakuwa anatosheka na kile anachokipata, kwa sababu malengo yake yeye ni kufikiria akhira. Wajamaa lahu shamla, na Allah subhanahu wa ta'ala atamkusanyia mambo yake, yani kila kitu atakiona chepesi katika kukifanya. Wa atathu dunya wa hiya raghima, na Allah subhanahu wa ta'ala ataileta dunia kwake hali ya kuwa ni dhalili, manake hatothamini vitu vya duniani. Waman kanat dunya hamma, na yule ambaye dunia ndio itakuwa hamu yake, yani yeye atakuwa mawazo yake na fikira zake zawaza kupata katika dunia. Jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia ufukara katika macho yake, itakuwa kila anachokipata hakioni, kila anachokipata yeye haoni kama amepata. Wafarka alaihi shamlahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atayafarikisha, atayachangua mambo yake, itakuwa kila analojaribu kulifuata yeye halifikii. Walam yati min ad-dunya illa ma qadara lahu, na yeye katika hii dunia hakuna atakachokipata isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria. Ndugu zangu, hadithi hii inatufundisha tuweke hamu zetu, nyoyo zetu katika akhera. Kwa kufanya hivyo, Allah atatupa kinaa, atatupa kutosheka, atatufanya tutaona dunia sio kitu chochote. Lakini tukiweka hamu zetu na matamanio yetu katika hii dunia, basi sisi tutaharibikiwa, kila jambo letu litakuwa haliwi, mambo yetu yataharibika, na tutakuwa hatuna tutakachopata, ni kile kile alichotukadiria Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie hamu zetu ziwe katika akhera na atupe kinaa katika dunia yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.